Package ya shilingi 600,000 ambayo tumeitangaza. Package hii nimesema inakusanya vitu vingapi ndugu zanguni? Vitu vitatu. Cha kwanza, kwenye mtoko ambao tunauzindua siku ya kesho saa 6 kamili mchana, zote tatu, jezi zote tatu za Yanga za msimu wa 25-26, jezi ya nyumbani, ya ugenini na jezi ya tatu, itakuwa ni sehemu ya package kwenye 600,000. Ya pili ni hizi form 6. Utachagua unataka ya kijani, unataka ya njano kama hii, au unataka nyeusi. Ukichagua unawekewa moja. La tatu utapata tiketi ya VVIP ya kuja kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Na nikatangaza namba 0655 888 080. Ukipiga hii simu sasa, ukilipia kwa maelekezo utakayopewa shilingi 600,000, maana yake ni kwamba kesho jezi zako tatu utazipata, kesho hiyo utapata form 6 yako, na kesho hiyo hiyo utapata mwaliko wako wa kuja Benjamin Mkapa tarehe 12 wa VVIP kwenye wiki ya wananchi. Kwa kesho kila kitu kitamalizika utakapolipa leo mapema. Kwa unaweza ukalipa leo 600,000 yako, ukalipa kesho 600,000 yako, jezi zikinunuliwa unapata jezi yako. Na niwaombe, nafasi hizi ziko chache. Wote mnafahamu pale VIP ni padogo, sio pakubwa sana. Kwa nafasi hizi ziko chache. Mtoko wa kimataifa, mtoko wa VVIP kwenye wiki ya wananchi, nafasi ziko chache. Kwa hiyo unapolipia mapema ndivyo unapokuwa na nafasi ya haraka ya kupata mtoko wako na tiketi yako ya kuja Benjamin Mkapa. Karibu Zai.
Semaji, safari hii mmeita mtoko na sio jezi kama ambavyo tumeshuhudia msimu huu mkisema.
Yeah.
Pengine mashabiki na wanachama Young Africans watarajie utofauti wa aina gani kwa jezi za msimu huu, lakini pia ubora, watu watamani kusikia
Kuna vitu kama viwili hivi ambavyo unajua unapotoa jezi lazima unafanya research ya kukusanya tathmini za watu. Watu wamezungumza nini kuhusu jezi mnazozitoa. Maeneo mawili ambayo tumeyawekea nguvu kwenye mtoko wetu wa mwaka huu. Namba moja ni eneo la quality ya kitambaa chenyewe. Quality ya ile jezi yenyewe. Zipo timu hapa zinatoa jezi, alafu unachukua sabuni unaifua hiyo jezi, baada ya kuianika kapigwa na jua vizuri mchana, ile jezi unakuta ni jezi ya timu fulani, jioni inakuwa jezi labda ya Brighton, inabadilika. Yaani ni sabuni na jua tu jezi inabadilika. Sasa tumezingatia sana kwenye quality. Ndio maana tumesema yani tukiita jezi tutakuwa tunawakosea watu wakaonunua. Huu ni mtoko kwa sababu ya quality yake, yani texture yake ukiigusa hivi una feel kwamba nimevaa kitu tofauti. Hiyo ilikuwa. Lakini namba mbili ni color, rangi. Tumepokea maoni mengi sana hapa kuhusu rangi. Kwa tukasema safari hii hata kwenye mixing ya color za jezi zetu mpya kuwe na rangi ambazo zinaibeba Young Africans Sports Club na zinavutia, zinauza kwa mtu ambaye atakwenda kuzivaa. Sio kama unaelewa vizuri Bwana Mavala. Kwa hiyo haya maeneo mawili tumewekea nguvu. Sio mtu unavaa jezi na kama reflector hivi. Yaani unaamua unavaa mtoko alafu unakwenda beach unang'aa hivi. Haiwezekani. Tumefanya mixing ya kala ya viwango. Kwa hiyo mtu hata ukivaa jezi usiku, si Jumapili kesho, mtaona kesho kwenye maklabu watu wa Yanga watakuwa wamevaa jezi zao watakavyokuwa wanaonekana. Na ndio mtakiri kwamba huu ni mtoko. Kwa hiyo hayo maeneo mawili, quality na mixing ya rangi, tumeyawekea akili kubwa na nguvu kubwa kuhakikisha mtoko wetu unakuwa na mvuto na watu wanapendeza wakiuvaa. Swali la mwisho kama lipo.
Sawa.
Karibu.
Bei elekezi kwa wale ambao wanakuja kununua hapa rejareja na kwenye maduka
Swali zuri. Bei tunakwenda kutangaza. Bei tutatangaza leo kabla hatujamaliza hii siku, tutatoa tangazo la bei. Hapa katikati kuna bei ambayo tuliitoa ambayo ilikuwa ni bei ya pre-order. Ni bei ya pre-order kwa maana gani? Kwa maana ya watu kununua mapema, kuweka oda. Na alhamdulillah sisi tumevunja rekodi. Nafikiri kwa mara ya kwanza kwenye pre-order zaidi ya 70% ya jezi mpya za Yanga zilishanunuliwa, kwa maana wafanyabiashara ya jumla na kwenye matawi 70%. Hiyo ndugu yangu inakuja baada ya trust kati ya bidhaa na mteja. Unajua mtu anaweka oda hajaona hicho kitu, lakini ukiona namba ya oda imekuwa kubwa, maana yake kuna imani kubwa, kuna imani kubwa kati ya mteja na bidhaa. Ndio maana tumesema bidhaa yetu sisi ipo kwenye mtoko, mtu anaweza akaiwekea oda kwa kiasi kikubwa aweze kuipata.
Kwa hiyo jezi sasa baada ya kutoa ile bei ya pre-order ambayo ilikuwa ni shilingi 32, leo tutawaambia bei sasa ya rejareja ambayo kesho ukiamka nao ukija nayo hapa makao makuu ya club unainunua mapema jezi yako, unaivaa, unakwenda kuenjoy maisha. Kufikia hapo nafikiri tumefika mwisho ndugu zanguni. Mungu atujalie.